Wacheni, acha, ngoja, acha mchezo bana wewe. Ngoja, msipigane. Msipigane. Tulia. Tulia. Ni nini sasa shida yako?
Unataka aje?
Nini shida yako?
Unataka aje?
Ngoja.
Unataka aje?
Nini shida yako?
Unataka aje?
Simwachane. Nimeingilia wapi? Nimeingilia wapi wewe? Ah, tuache mchezo.
Mbona ingilia? Mbona ingilia?
Unaniita mbele ya Fei. So unamaanisha nini?
Mimi nikakuwa nikalala na nimelala.
Umekuwa unalala na mama Ivy hapa. Si nimewapata kwa nyumba? Before umesema mnaita Fei, umeona message zenye natumianga.
Niulize, umetupata tumelala sisi kwa hii nyumba?
So umesema aje nimekuwa natumia Fei messages juu mama Ivy yako mteja. Inamaanisha uko na uhusiano na mama Ivy na nimekupata uko na yeye umelala na yeye. Mbona ufanye hivyo? Na ni huyu ni bibi yangu anajua.
Kwa nini nyinyi kwa nini mnageuza hii maneno?
Why is it? Mbona unatake advantage? Mbona unatake advantage kuwa ulikuwa unamsaidia, unataka kumsaidia?
Na mimi mwenyewe nimempata huku hapo kwa bush na umepatikana tena kwa room.
Kumbe unataka kumnini biashara na yeye. Haifai kuwa hivyo.
Wacha kutafuta ma excuse.
Haifai kuwa hivyo. Sasa vile umesoma message mimi na Fei, umeamuaje? Mimi nasamua kukaa na yeye. Kama unataka kukaa na mama Ivy sababu umekuwa umelala na yeye.
So bro, kuongea ukweli umenipata nikilala na mama hivi.
Okay, uko na uwezo kuwa unaweza kaa na mama Ivy, si ndio? Mimi nikuachie wewe niende na Fei.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
So, wewe Fei umesema vizuri, huyu ni bwana yako. Kwa nini nani unadanganya? Kwa nini ulikuwa unadanganya? Si wewe ulisema mama hivi ndio bibi yako peke yake, Fei si bibi yako?
Kuna mambo ya kudanganya hapa sababu inaonekana wewe na mama Ivy bibi yangu mko na uhusiano na yeye.
Bro, tunaongea kitu moja.
Yeah.
Tupelekane vizuri. Huyu amekuja akadanganya bibi yake, wacha nikuelezee wewe mwenyewe. Bibi yake akamdanganya ati ni rafiki yangu wakati ameona kimeumana. Akakuja akamwambia zile messages ambazo anatumianga Fei ni wakati ambapo anapata bibi yako mteja na hawana uhusiano yote na wewe. Wewe umeniambia aje?
Walikuwa ndio nimekuambia hivi. Si umeniambia ninakuja, si ndio amefika? Na sasa huko kwa barabara niliona mlikuwa mnafanya nini?
Mimi na nani?
Na mama hivi.
Mimi na mama hivi kwani wewe mimi wewe ni wazimu, mimi na mama hivi tumefanya nini?
Hey! Na mama hivi mlikuwa mnafanya nini? Si nimewapata hapo hivyo kwa hiyo push. Mlikuwa mnafanya nini pamoja mkishikana?
Madam, ongea ukweli. Unajua unaweza haribu maneno, huyu ni bwana ya mama hivi.
Hapana.
Unajua unaweza haribu maneno. Wewe niliwapata mkifanya nini?
Hapana.
Si niliwapata mkitembea?
Tulikuwa tunatembea pamoja. Lakini sasa wakati ulianza kutufuruga hapo hivyo mlienda wapi? Mlipotea wapi?
Unajua madam, kile kitu unaongea ilikuwa recorded, sasa sijui unasema nini.
Hapo wacha ile ikae recorded, sitaki kujua. Bora venye mnasema hata mi sioni kitu hapo hivyo.
Baba hivi unasikia chenye anasema?
Mimi kwanza umeniita hapa, mama Ivy amekuwa hapo akiniambia aje niko na uhusiano na Fei. Of which at least umeita Fei hapa. Mmesema kuna messages kwa simu yake.
Yes.
Hizo message mmesoma zinamaanisha nini? Mmempata nikilala naye?
Nisaidie simu. Nisaidie. Wacha nikuonyeshe.
Hakuna kitu kama hiyo. Sababu mimi nimekupata hapa na mama hivi mmekuwa mnafanya nini?
Ngoja.
In fact mmekuwa mmelala, mmekuwa unaniita mbele ya Fei. So unamaanisha nini?
Mimi nikakuwa nikalala na nimelala.
Umekuwa unalala na mama hivi hapa. Si nimewapata kwa nyumba? Before umesema mnaita Fei, umeona message zenye natumianga.
Niulize, umetupata tumelala sisi kwa hii nyumba?
So umesema aje nimekuwa natumia Fei messages juu mama hivi yako mteja. Inamaanisha uko na uhusiano na mama hivi na nimekupata uko na yeye umelala na yeye. Mbona ufanye hivyo? Na ni huyu ni bibi yangu anajua.
Kwa nini nyinyi
Why is it? Mbona unatake advantage?
kwa nini mnageuza hii maneno?
Mbona unatake advantage kuwa ulikuwa unamsaidia, unataka kumsaidia?
Na mimi mwenyewe nimempata huku hapo kwa bush na umepatikana tena kwa room.
Kumbe unataka kumnini biashara na yeye. Haifai kuwa hivyo.
Wacha kutafuta ma excuse.
Haifai kuwa hivyo. Sasa vile umesoma message mimi na Fei, umeamuaje? Mimi nasamua kukaa na yeye. Kama unataka kukaa na mama hivi sababu umekuwa umelala na yeye.
So bro, kuongea ukweli umenipata nikilala na mama hivi.
Okay, uko na uwezo kuwa unaweza kaa na mama hivi, si ndio? Mimi nikuachie wewe niende na Fei. Juu umesema umeona messages.
So umenipata nikilala na yeye.
Nimekupata ukilala na yeye. Hakuna haja upingane my friend.
Wewe na umenipata kwa bush naye.
Hakuna haja upingane my friend.
Hakuna haja ya kutafuta ma excuses eti oh.
Yeah. So umesema unaita Fei kuja asome messages aonyeshe message ndio hapa.
Hapo wacha kutafuta ye mwenyewe.
Ndio hapa aongee. Ukitaka nikuachie mama hivi kaa na yeye, mimi niende na Fei. Mimi sina shida mingi kama umesha decide hivyo. Mimi sina haraka na hiyo. Si Fei ndio hapa. Yeah.
So bro, hiyo ndio lugha unaweza tumia kweli?
No, hivyo ndio umedecide. Mbona uliniita hapa? Niliwapata mkiwa na mama hivi. Si Fei ndio hapo mmemuita mkisema nilikuwa namtumia messages mama hivi akiwa mteja.
Okay, wewe umetuambia aje aje. Si umesema hauna uhusiano yote na Fei?
Eh?
Usiruke Fei yako hapa sasa hivi. Si umesema una uhusiano yote?
Nilikutumia message nilimtumia. Lakini sasa kama nimekupata na bibi yangu umeshaniwekea Fei kwa niko na uhusiano na yeye, si ndio nimchukue basi.
Ehe.
Na wewe ulikuwa na uhusiano na Fei, wacha saa hii.
Wewe ubaki na mama hivi. Eh? Sikuwa na uhusiano pamoja hapa awali, lakini sasa hii naweza kukaa na yeye.
Fei niondokee simu. Ah, wacha bro. Wacha bro.
Simu yangu ufanyie nini?
Sikuwa na uhusiano na yeye. Simu yako ufanyie nini?
Nisaidie tu.
Simu yangu siwezi.
Simu yako ufanyie nini? Ufanyie nini simu ya bibi yangu?
Siwezi.
So ndio bibi yako.
So umeshachukua bibi yangu mwingine, chukua yeye, nimekuachia. Huyu ni heri nikae na yeye. Unaitisha simu yako ufanye nini?
Bro, unajua mko na watoto wawili na mama hivi?
It's okay, uitishe simu yako ufanye nini na hujui bei ya simu. Ulinunua hiyo simu? Ndio uitishe simu kusoma messages. Unasoma kama nani? So some za mama hivi. Umesoma za mama hivi kwa simu ukaona messages za Fei kwa namchatisha saa hii ndio nani? Una bado unataka kusoma za Fei? Maisha hivi kwa hivyo watu hawezi ishi hivyo bwana.
Eh.
Wewe ulikuwa rafiki wa bibi yangu, kaa na yeye.
Ama ni excuse alikuwa anatafuta.
Eh, kama ni excuse ulikuwa unatafuta ni sawa.
Acha kutafuta excuse.
Bro.
Mimi sina shida na yeye.
Watu waendangi hivi. Mtu anakitaka mtu anaenda straight.
Eh, wewe sema ukweli bwana, sema ukweli kwa jema mama hivi kae na yeye na watoto.
Acha kupita kwa bush, pita kwa rami.
Mimi niende na Fei nikae na yeye. Si lazima.
So bro, unajua
Ah no, wewe kama unaona unaweza kaa nao wawili kaa nao, mimi naenda na Fei.
Hapa hakuna.
So umeshaniekea. Mbona?
nimekaa na nani wawili.
Wewe ukitaka kukaa nao kaa nao. Kaa na mama hivi utafute mwingine ukae na yeye. Ninaona kama unatafuta wanawake wengi. Mimi niko ready kukaa na Fei.
Mi bro,
Sio mtu mwingine sasa. Ndio ni kama kuna maneno ushaongea na mama hivi kando.
mimi nimeoa.
Before uniite hata niliwapata hapa na
Wewe, unajua nani Fei, ongea ukweli.
Before niwapata kwa nyumba mmeshikana.
Na unajua
Before niwapata kwa nyumba mmeshikana mama hivi inamaanisha kuna vitu mmeshafanya mingi. Na mimi nimewapata mkiwa mmeshikana hapa.
si tumeshikana kwa nyumba kukiwa na mtu mwingine?
Before hata uite Fei. Si umeita Fei ndiye amekuja nyuma yangu. Si umemuuliza simu yako unahitaji kufanya.
So umetupata tumeshikana sisi.
Umepata mmeshikana mama hivi. Ehe, unataka nifanyie nani bibi yangu unamjua? Saa hii leo umegeuza story ili kuharibu jina langu mama hivi nikatae umchukue unaniwekea Fei ni mtu wangu.
Na kwa nini? So saa hii wewe unasema hata mama hivi nikimrudisha hapa saa hii, wewe uko sure umetupata tumeshikana?
Nimewapata kama mmeshikana bro. Hafai, hatuwezi ishi hivyo.
Eh.
Hatuwezi ishi hivyo. Ukitaka kaa na yeye, mi Fei ndio hapa. Achana na yeye story zake usiyemuulizia. Ukikutana naye hata si lazima umsalimie, achana na yeye.
Bro, mimi naweza wacha nikwambie kitu moja bro.
Kaa leo ukijua ni mtu wangu.
Kumbuka uko na familia.
It's okay kuwa na familia sio shida bwana.
Uko na familia.
Kwani watu wangapi wanajua?
Saa hii wewe hata ulikuwa na ficha na kumbe huyu ako na mimba ya miezi 5 yako.
Kwani yeye hawezi, kwani ni yangu, kwani si ni familia atanisalia tu. Si unataka saa atasaa. Si unataka saa atasaa tu. Sio ni familia nataka kutengeneza mbele.
So wewe unaona unafanya kitu mzuri.
Eh? Mimi naona iko right sababu nimekupata na bibi yangu mkubwa umekaa na yeye. Sasa huyu na yeye sikuwa na mahusiano na yeye, umeniwekea mahusiano na yeye. Inabidi nikae na yeye.
Sasa na huyu jamaa amenishikia kamera. Kwani alikuwa wapi tukishikana na yeye?
Hakuna kitu kama hiyo. Huenda alikuwa amezima ndio mshikane na yeye. Huenda alikuwa ameswitch off camera. Ndio.
Ameizoom.
Nini ndio niwapata hapo. Sasa hii ndio wanasema ameshika kamera aje. Maka sasa hatuwezi ishi hivyo na hatuwezi nini maisha hivyo. Wewe kama uko na haja na bibi yangu kaa na yeye.
Hata mtu akitakanga mtu anaendanga straight anamwambia hapana iko A B C D.
Eh. So umewaita ndio huyu, si umeita Fei ndio huyu hapa. Natoka hapa naenda na yeye. Siti niko na story mingi na yeye. So umeshaniwekea ndio huyu.
Yaani Fei unafika hapo unanigeuka na
Au mi hata nakujua.
Amekwambia nini? Amekwambia nini?
tulipatana nyinyi mkienda wapi? Wewe
Weswe we.
Mbona uingilie mambo yangu?
Mimi hapana.
Mbona uingilie familia yangu?
Mahali niwapata ilikuwa off.
Yeah. Mbona uingilie maisha yangu?
unasema ulitupata kwa bush.
Na ndio nimekuambia aje. Wacha kuingililia mambo ya familia watu wawili.
Wewe unasema ulitupata kwa bush.
No, ushaingilia life ya mama hivi umemalizana. Mbona unaingilia ya Fei?
Sasa kwa nini bro unanipiga kofi?
It's okay bana, naweza kosana, najua hapa ni kwako. So umeniita hapa ni kwako.
Hapana. Ni sawa kisa kwa nini unaleta fujo kwangu manze?
Eh, najua hii nyumba ni yako. It's okay. Mimi sina shida na yeye, ukitaka kufanya yenye unataka.
Wewe unajua amenipiga kwa barabara?
Na bado kwa sababu umeharibu familia
It's okay, mimi sitaki kujua. Na bado mimi naweza kukuumiza tu bado kwako. Ukitaka vitu zote vianguke hapo ache vianguke.
So mimi kuja kusolve inakaa mimi ndio mwenye shida.
Wewe haufai kusolve maisha yenye hujui. Una solve aje familia yangu na bado unarudia bibi yangu?
ya watu wawili.
Bado unaita huyu unasema ni bibi yangu.
So kwa hivyo unamtambua kama bibi yako na unamtupanisha.
Okay, sasa wewe ulikuwa na nia kuharibu mama hivi ili umrudie so that uite Fei kuja hapo ndio haribu maneno.
So sababu ya kumtupa ni nini? Sababu ya kumtupa ni
Sasa vile umeharibu maneno, wacha mimi nikae na Fei.
sema upendi mama hivi.
Ha?
Sema upendi mama hivi.
Ushampenda, mimi sasa umeshampenda, mbona nimpende tena? Wewe umpende na watoto nyako nao, wewe umpende, kaa na yeye. Kama
So mtamzalia watu.
Unaona, wacha nikwambie kitu moja Fei.
utaweza majukumu yake kaa na yeye.
Unaona venye amepotezea mama hivi time, hata wewe ni hivyo hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo bro.
Atakupotezea time.
Na mimi hata si must kuja wangu.
We ndio ulifanya nikapotezewa.
Si must na si must tusalimiane na wewe. Chana live yangu ikae hivyo.
Mimi sitakusalimia kwani mimi ndakupigia?
It's okay, si lazima hata tukikutana kwa njia usinisalimie.
Mimi sikujui. Sasa tutapatana aje kwani mimi
Hata tukikutana usinisalimie. Si uko na bibi yangu, kaa na yeye. Na kife hiyo achana story na yeye.
utaniachaje bibi na nimeoa?
It's okay, kaa na yeye. Si ulikuwa unataka, si nimekupata kama mmekaa na yeye mmeshikana.
Mimi
Kwani ungekuwa umeoa mbona ushikane kwa nyumba yake?
nimeshikana bibi yako.
Ehe, mbona kama ulikuwa umeoa mbona ushikane na yeye kwa nyumba yako na uniite hapo?
Nimewapata kama mko nini mmeshikana. Why?
Fei huyu anadanganya kila kitu hapo.
Hatuwezi kaa hivyo bro.
Hapo hata mimi.
Haifai hivyo.
Anadanganya, hakuna kitu kama hiyo hapo.
Hai, hata wewe mwenyewe siwezi.
Haifai hivyo man. Haifai hivyo man. Wewe mtu akifanyia hivyo una feel aje?
Hapo.
Mtu akufanyia hivyo ati bibi yako akaa hapo, mtu unapata mtu na bibi.
Wacha baba hivi acha kudanganya kwa sababu
Unapata mtu na bibi yako hapo anakuitia girlfriend yako na si girlfriend, uko na mtext tu kumtuma kwa bibi yako. Baadaye unamkeja girlfriend yako.
so sasa unaona, so unasikia yeye mwenyewe anasema. Anasema namwekelea ni girlfriend na bado ufunguki macho.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi nilishafunguka kitambo.
Na kwa nini uoni anakosea na kuita?
Hajakosea mahali popote. Wewe ndio umekosea.
Yeah. Wewe unakosea bana. Wewe hufai kuingilia life kama hiyo.
Wewe ndio umekosea.
Wewe kama ulikuwa na biashara mama hivi kaa na yeye bana. Mimi naendelea na Fei vile umesema. So umesoma message zote. So umekuonyesha message umesoma.
So upendi mama hivi?
Eh?
Upendi mama hivi?
Ushampenda, mbona nimpende tena? Ushampenda.
Kwani upendo, okay, let's assume nimempenda ukweli. Ndio nasema let's
Ushampenda, mbona nimpende tena?
Wacha kutafuta excuse eti
assume.
Eh, achana excuses bana.
ushampenda.
Achana mambo mingi Marcus.
Sema ushampenda ishe.
Iishe hivyo, wewe kaa na yeye na hutainiona tena unamfuatilia.
So bro, ulikuwa unangoja tu kitu kidogo itokee venye utaacha huyu madam.
It's okay. So umekaa na yeye, nimekupata na red handed. Kaa na yeye. Sawa bro.
So fanya aje bro, kuliko tubishane, tushinde tukiongea mambo mingi.
Biashara yangu na wewe imeishia hapo. Si lazima tuongee na wewe na si lazima tuongee tupigiane simu.
Ndio nasema wacha ndio nasema kuliko ikuwa mambo mingi.
Usiwahi ni call na usiwahi nisalimia.
Kuliko mambo mingi. Si wache niite mama nani? Mama Ivy.
Afanye nini?
Umkataze, umwambie sikutaki hadharani, umwambie nimekupata mkishikana.
Afanye nini?
Si unasema tumepata tukishikana?
Si umepata kama umeshikana, achana naye.
Mwambie hivyo ndio aone hata rafiki yake, ndio rafiki yake hata aibike chenye unafanya na yule mtu akona watoto wawili sio kitu right. By the way anakuwastia time.
Hakuna kitu kama hiyo. Mweseje time.
Unamwastia time.
Si bado atakuwa na familia. Kwa mweseje time na bado ako sawa.
Oh, so unaona hiyo.
Eh, mimi naona ako sawa. Wewe endelea na mama hivi ulikuwa unataka. So umeiweka chumvi mingi ndio umchukue.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.